Achana na hiyo kidogo, kimya kimya kwenye music mzee vipi?
Unajua wanasema kimya kingi kina mshindo, na mimi ni huwa nakaa kimya kwenye music, sio leo nimeanza, kwa sababu unapokuwa najifunza kitu kingine nakuwa naacha kwanza kile ninachokifanya muda ule, ili niweze kujifunza kile kitu, niweze kuinstall program kwenye brain yangu ili iweze kunisaidia. Kwa nilikuwa niko kimya kwenye music kwa sababu nilikuwa na learn mazoezi sana, ni volunteer kufundisha mazoezi nyumba mpaka nyumba, mkoa mpaka mkoa, nchi mpaka nchi. Kama ushaona tour zangu za Europe, nimeenda kuwafundisha na kuwamotivate vijana wengi wa kizungu na kuwamotivate waanze kuacha madawa ya kulevya na nini, na nimefanikiwa kuwabadilisha vijana wa kizungu zaidi ya 10 mpaka sasa. Kwa hiyo na experience nayo, nikasema kwa nini nguvu ambayo ninayo au hii power ambayo ninayo, hii experience ambayo nimejenga nisirudishe nyumbani. So nimerudi, nimefungua gym sasa hizi, kwa hiyo na nafanya hiyo service ya kufundisha vijana focus ya kupitia mazoezi kwamba yeah.
Kwa nini ni vijana tofauti na wale wadau wako karibu ambao ni wasanii ambao umekuwa ukihang nao kwa wakati mwingi sana?
Hata wasanii pia na motivate pia, lakini mpango wangu ni kumotivate kila mtu, unaelewa? Na kama ukizingatia mazoezi Tanzania yako down sana, sport iko down. So kupitia mimi najitahidi kumotivate na kuwarudisha vijana mashuleni, watoto warudi waendelee kufanya mazoezi tena kuanzia shule ya msingi. So yeah.
Tukizungumzia sasa kwenye upande unavyosema kwamba wa mazoezi, umekuwa uko karibu sana na Mwarabu Fighter. Ukaribu wenu ukoje?
Mwarabu Fighter ni mshikaji wangu, afu najua ni mtu ambaye mimi namtrain, unajua siku nyingi. Namfundisha mazoezi na namtrain mazoezi, kufocus pia, unajua. Ni kama wadogo zangu wengine ambao unaona kama wakina Umilax, madogo wengi sana ambao nimeshapita kwangu ambao nafundisha mazoezi. Na sio mpaka wasanii, watangazaji, viongozi, watu wengi sana. Kwa hiyo nataka hii spirit ya mazoezi imfikie kila mtu, kuanzia mtu ambaye yuko ngazi ya juu mpaka mtu ambaye yuko mtaani, kwa sababu mazoezi ni afya na mazoezi ni muhimu sana kama ilivyokuwa chakula ama maji katika miili yetu. So that's why najitahidi kuwa motivate kila mtu na kila mtu aweze kufanya mazoezi. Yes.
Kwa hiyo Mwarabu Fighter ni kijana wako kabisa, unamtrain mwenyewe?
Yes. Yes, kabisa. Na motivate sana kupitia mazoezi sababu niko na experience ya mazoezi siku nyingi, unaelewa. So na vijana wengi sana jitahidi kuwabadilisha, kuwarudisha kwenye mazoezi na kuwapa hope kwamba you can do anything through mazoezi. Yes.
We ni rapper na msanii mzuri sana. Labda kuna wakati tulikuwa mazoezi yamepamba moto sana, tukasema sasa na wewe labda unakuja kuwa labda bodyguard wa star fulani, watu wakawa wanahisi baada ya kuona kimya tukasema au Zolla D aajiriki nini?
Yeah.
Nini kimetokea? Ulikuwa una plan ya kuwa bodyguard au hizo nafasi hazitokei kwa watu serious?
Mimi kwanza mwenyewe ni boss, yani ukisema kwamba ukizungumzia Zolla unazungumzia brand, unaelewa? Mimi mwenyewe ni boss na kampuni, unaelewa, ambayo iko Ujerumani, unaelewa? Kwa hiyo na hii mambo sport ambayo nafanya sasa hizi nimeanza kujifunza tokea siku nyingi sana, ni experience ambayo nafanya. Kwa hiyo na mazoezi mimi kama unavyojua ni long time, mimi ni hustler, nafanya kazi, najituma, nafanya music, nafanya hiki, nafanya hiki. Then nikipata kama sasa niko na TV show ambayo niko Clouds Plus, inaitwa The Cage, unaelewa? Nikimotivate vijana pia kupitia mazoezi. So ndio hivyo, kwa hiyo mimi mazoezi ni maisha yangu kwamba siwezi kuacha na ni kazi yangu kama kazi nyingine, unaelewa? Kama sasa nimekuwa trainer nawafundisha vijana mbalimbali kufanya mazoezi na pia nafundisha watoto wa mtaani kufanya mazoezi pia, unaelewa? Kwa hiyo yani sio kama nafanya mazoezi kuwa bodyguard jamani. Mimi mwenyewe ni bodyguard, mimi mwenyewe boss, mimi mwenyewe kila kitu, unaelewa?
Kwa hiyo plan 2018 project za muziki.
Nakuja na mixtape yangu inaitwa The King is Back. Itakuwa na nyimbo kibao, alafu kuna mastar kibao ndani pia. Sitazungumzia ni mastar gani kutoka nchi, kutoka Ujerumani pia na nchi zingine za Europe ambao tayari nishafanya nao. Pia na TV show yangu ya The Cage, umeelewa, kumotivate zaidi na kuwabadilisha vijana wengi na kuendeleza kufanya sport nchi mbalimbali waweze kupata experience zaidi kupitia mazoezi.